Maduka 432 ya dawa muhimu yamefungwa baada ya kubainika kuwa hayakidhi matakwa ya kisheria ya kutoa huduma hiyo, ikiwemo kutokuwa na usajili wa kuuza dawa za serikali.
Kufuatia hali hiyo, naibu waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Hamisi Kigwangalla ameagiza Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA kwa kushirikiana na Baraza la Famasia nchini kuwafungulia mashtaka ya jinai wale wote waliokutwa wakiuza dawa za serikali katika maduka binafsi kinyume cha sheria. Kwa undani wa taarifa hii, huyu hapa mwandishi wetu Oscar Urasa.
Endesha operesheni safisha yenye lengo la kukagua maduka ya dawa muhimu kama yanakidhi matakwa ya sheria, ikiwemo kusajiliwa na aina ya dawa wanazotoa kama zimeruhusiwa, kama anavyoeleza mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA Hiiti Sillo.
Lakini pia kama maduka hayo yanajihusisha na uuzaji wa dawa ambazo hazipaswi kuwepo katika maduka ya dawa binafsi na hasa dawa za serikali. Lakini endapo dawa zitatunzwa katika majengo ambayo hajasajiliwa, ni wazi kwamba itakuwa na madhara katika utunzaji sahihi wa dawa, kwa maana kwamba dawa kubaki na uhai wake katika muda ambao inapaswa kuwa hai, kwa sababu inaweza kuharibika kabla ya muda huo na hivyo kuwa sumu kwa mtumiaji.
Matokeo ya operesheni hiyo yanaonyesha kuwa kati ya maduka 685 yaliyokaguliwa katika mikoa 9 ya Tanzania bara, maduka 432 yamefungwa kwa sababu mbalimbali, ikiwemo kutokuwa na vibali, kama anavyoeleza msajili wa Baraza la Famasia nchini Elizabeth Shekalaghe.
Kwa mujibu wa takwimu ambazo tumezipata, kati ya maduka hayo 432 ambayo yalikutwa yamekiukwa sheria, maduka takribani 19 yamekutwa yakitoa huduma za kitabibu.
Mara baada ya kusomewa matokeo ya operesheni hiyo, naibu waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Hamisi Kigwangalla ameitaka TFDA kwa kushirikiana na Baraza la Famasia nchini kuwafungulia mashtaka ya jinai wale wote waliokutwa wakiuza dawa za serikali katika maduka binafsi kinyume na sheria.
Kwa maduka 19 ambayo yamekutwa na dawa za serikali katika operesheni hii, nalielekeza Baraza la Famasi kushirikiana na Jeshi la Polisi kukamilisha utaratibu wa kuwafungulia mashtaka ya kijinai wamiliki wa maduka hayo mara moja.
Aidha, naibu waziri Kigwangalla amewataka baadhi ya madaktari wenye tabia ya kutoa dawa za serikali na kuziuza maduka binafsi kuacha tabia hiyo kabla hawajakabiliwa na mkono wa sheria.
Tunawatafuta wale wachache wanaoaibisha taaluma nzima, na hawa hatuwezi kuwaonea huruma kwa sababu ni wahalifu. Hatuwezi kuwaonea huruma, tutawachukulia hatua.
Lengo la serikali la kuruhusu maduka ya dawa muhimu nchini ni kusogeza huduma za kiafya karibu na wananchi, hususan wa maeneo ya pembezoni mwa miji na vijijini. Oscar Urasa, TBC, Dar es Salaam.